Sisi tumekataa, hatutatishwa. Vitisho zenye hii serikali inajaribu kutuwekea, sisi hatutatishwa kamwe. Tutaongea mawazo yetu. Na kweli ukiangalia vizuri saa hizi hii serikali imepata kutufinya sana. Hii serikali ambayo iliingia katika njia ya wizi imepata kutufinya sana. Ruto, ulitumia pesa ukapitia mlango ya nyuma ukaingia. Yangu itakuwa machache sana, na wananchi sisi tumekataa, hatutatishwa. Vitisho zenye hii serikali inajaribu kutuwekea, sisi hatutatishwa kamwe. Tutaongea mawazo yetu. Na kweli ukiangalia vizuri saa hizi hii serikali imepata kutufinya sana. Hii serikali ambayo iliingia katika njia ya wizi imepata kutufinya sana. Ruto, ulitumia pesa ukapitia mlango ya nyuma ukaingia, lakini kwamba tumekuja kugundua wewe ni mkora. Wewe ni mkora, na ile ukora yako kesho ndiyo siku. Kesho ndiyo siku, ile siku imefika. Na wewe Rigathi Gachagua, huwa unarauka asubuhi siku ya maandamano kwenda kwa ofisi.
Mwambie.
Kuja kesho, na kesho usipochunga tutakufungia hata huko. Tutaenda tufunge hiyo barabara ya Lang'ata yenye huwa unapitia ukikuja Harambee, na kesho huenda tukakufungia hata wewe hautakuja, ama kama utamanage kuja kwa hiyo ofisi yako tutakufungia huko, utalala huko usipochunga kesho. Na sisi wananchi tumechoka, wananchi wa Roysambu ni kweli tumechoka. Tumechoka kabisa na hii serikali. Na Ruto, mipango zako uko nazo za kukaa kwa hii kiti kwa muda wote, miaka yote, tuko na hiyo, tumeshajua njama yako. Hiyo njama yako umeanza kupanga ili ya kwamba utoe mambo ya term limits, ukae sasa kwa hii kiti forever. Tuko na wewe bamba kwa bamba.
Azeekee hapo kabisa.
Tuko na wewe kama wananchi wa Kenya na hutafaulu. Na tunataka kuhakikishia kwamba kesho pale Kamukunji maandamano itaanzia hapo, na tutafunga barabara zote kuhakikisha kwamba tunatoa hii serikali. Na wananchi, vile nimesema, tusitishwe kabisa.
Kampuni. Yes.
Hata watutishe haje, sisi hatutishwi.
Msiogope. Yes.
Na hatutaogopa, na tutasema mawazo yetu. Na ni kweli maisha hii imefinya kila mtu. Hakuna mtu ambaye maisha haijamfinya. Na kwa hivyo sisi na tumesema kwa kauli moja kutoka hapa Roysambu ya kwamba tutapatana pale. Tutapata papa, Uhuru tunapatikana wapi?
Tunaanzia Roysambu.
Tunaanzia Roysambu pale kwa garage, na wote tunafululiza mpaka State House. Tunaweza pitia hapo Kamukunji kidogo na tuende mpaka State House tuhakikisha kwamba hii serikali ya wezi, pango la wezi ambalo limeingia katika ikulu zitatoka. Wote wajipange, nyinyi wote ambao mko State House, kesho mjipange. Muanze kufunga virago zenu kwa sababu wananchi tunakuja. The power of the people will speak tomorrow because the sovereign power belongs to the people kulingana na katiba yetu. Na hautatutisha, na tumekataa hautatutisha kamwe. Mipango zako zote tuko na tunazijua, na wananchi tumekaa ngangari. Kwa hivyo hata nyinyi wanahabari, content creators, msikubali kutishwa na hii serikali. Najua imeanza kutisha hata wanahabari na imeanza kutisha media houses zote, wameanza kutishwa so that wasipate kusema ukweli. Lakini sisi tumesimama na tumesimama ngangari na tutakubali kufinywa tena. Hatutakubali kufinywa na hiyo wakora ambayo wameingia katika ikulu. Kwa hivyo hayo ndiyo yangu leo, na nasema ya kwamba kesho tuamuke sisi wote wa Kenya, kila mahali mko, kila mahali mko kote, tuhakikishe ya kwamba hii serikali, hii pango la wakora Ambazo zimekaa pale State House kupretend ya kwamba ni serikali.
Zimeziba.
Kesho ndio siku yenu na mjipange. Na si tunawaambia mjipange,
Tunawakujia kabisa.
tunawakujia kukuja, tunawakujia na tutahakikisha kwamba the will of the people yenye ambayo tulichagua serikali ya Azimio na tuliichagua, lakini mkafanya ukora. Ile ukora mlifanya itajulikana, na kwa hivyo servers zote itabidi lazima mtazifungua, mtazifungua kwa sababu pressure ambayo itakuwa kesho hamjaiona, na watu wote tuamuke, tukomboe Kenya.
Kabisa, fungue hiyo sava.
Asanteni.
Kabisa.